Imeenda.
Tumefika katika mwisho wa mwaka. Kwanza nashukuru sana wana media, mmenisupport na mnanipea ile platform ya kujiuza. As a young man niko na ambitions and I'm on a mission to achieve something of which people like Willy wanajua. Lakini niko na request moja. Tuko kwa festive season na ningependa kuongea na role model yangu. Kumfikia ni ngumu sababu ya protocols. My role model katika hii nchi ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, bwana rais, mimi ndio yule kijana ulibeba mdogo wakati ulikuja Awendo in the year 2006 Migori County. Sasa mimi saa hii uliniambia nimalize shule, nimemaliza na nimehitimu. I'm an IT expert na nimesikia saa hii Makoure anaenda kusimamia cooperatives. Bwana Rais, bwana Rais, hii shamba ni kubwa, tafadhali tafuta mbinu uone mahali unanipanga. Mimi ni mtoto yako. Na another thing, bwana Rais, hii Kenya kuna watu walipigania. Saa hii Kenya tuko katika ile hali ya kupigania economic reforms and liberations. Bwana Rais, niko na skills, niko na nguvu na future yangu pia wewe unaweza ona. Please tafuta njia ingine uniweke. Nikiingia katika kitu ambayo nimekaa nikaangalia, I'm challenging youths of Nairobi County. Saa hii yule governor ambaye tunakuomba kwanza ni kijana mdogo, ni mtu shupavu, someone of intelligence, na ni mtu ambaye anaona future. Tafadhali vijana, tukue nyuma ya Babu Owino.
Iko.
Babu Tibim!
Tibim!
Babu Tibim!
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Babu Tibim!
Tibim!
Babu Ria, Babu Sulu.
Babu Ria!
Nakuja na ODM.
Sasa kwa nini nasema Babu? Ndugu yangu, Babu is one person that is reachable.
Na
Babu is a consumer of raw intelligence. Wakati unanyanyaswa hapa kwa ground, Babu anajua. Na Babu Owino mahali popote huko, lazima pia tukupe challenge. Usitoke ndani ya ODM. Wacha ikibidi wakutoe wewe mwenyewe, wao wenyewe ndio wakutoe, tutajua ni wapi ni venye tutaifanya. Lakini as at now 2027 yule governor wa Nairobi ni Babu Owino.
Na hakuna mwingine.
Na mimi si support Babu sababu ati ni Mjaluo, hapana. Tunataka yule mtu ataensure Nairobi ni safi, Nairobi kuna maji, Nairobi kuna security, na wale vijana wa TVET na wale wametoka campus, na wapo pia tuko na entrepreneurs. Kwanza hapo bunge la Jacaranda tuko na wanabiashara. Unajua watu wakiona watu hapa nje wanadhani wale ambao wako katika bunge la Jacaranda ni goons. Hapana, hapa tuko na businessmen. Babu Owino, tukiua ng'ombe chinjia hawa vijana kitu. Nikiingia katika another point ni hivi, watu wengine hawaelewi hii reforms itakuja namna gani. Wakenya, hii mpango ya serikali ya kutransform nchi from third world. Kwanza wacheni niwaambie ukweli wa Kenya. Kenya is not a third world country. Kenya is a medium economy country. Huwezi compare Kenya na Somalia. This was a statement yenye ilikuwa inatumika na marais walio retire ndio wakuibie. Wacheni niwaambie leo kwa nini uchumi inatumiza. Before Kibaki atoke katika mamlaka, uchumi ilikuwa sawa. But ile mistake tulifanya, violence ya 2007. Whenever there is a political instability, it destabilizes economy. Therefore, it will lead to inflation. Alafu the worst mistake yenye tuliwahi fanya Kenya since independence ni kupea Uhuru Muigai Kenyatta a chance to be the president. Because alienda akakopa pesa katika local banks. Sasa wacheni niulize, kama mimi ni serikali na wewe ni raia, nimeingia kwa local bank na sote tunataka loan, nani atapewa ya kwanza? Si serikali. Alafu after kupewa pia akakosa kulipa katika hizo local banks. Ndio unaona hadi saa hii bado uchumi inatusumbua. Therefore we deserve, not even deserving, but we should really embrace William Samoei Ruto. This is the president that we've ever longed for. Na huyu ndio president wakati tukiwa form 2, hii ndio wakati tulikuwa tukisemanga We need transformation and we long Kenya to be like US. This is the roadmap. Let's not politicize hii transition yenye inapeleka Kenya kutoka medium to the first world. Asante.
Wacha tumalize tu kidogo tu kidogo tu. Nataka mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kuongelea siasa ya Central kidogo. Kwa muda zaidi tangu Kenya ipate uhuru, siasa ya Central Kenya, siasa ya Mlima Kenya.